Mmesikia mbiu, Yesu huokoa, utangazeni kote, Yesu huokoa, tiini amri hiyo.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ninamshukuru Mungu sana kwa siku ya leo. Nitoe shukrani za dhati kwa mchungaji Martin Reuben kwa ukaribisho wake aliyotupatia. Mungu aweze kubariki sana. Lakini pia ninatambua mwaliko wa mchungaji ambaye ni rafiki yenu sana, Mchungaji Lomai amekuwa rafiki mkubwa wa kanisa hili. Basi natambua pia ukaribisho wake, Mungu aendelee kumbariki. Katika siku ya leo ninayo furaha kubwa sana kuja na kukutana na ndugu zetu. Tulikuwa tunaongea na mchungaji hapo ndani, ninyi ni ndugu zetu. Kwa hiyo tukiwa hapa tuna furaha kubwa, maana tuko nyumbani. Ni ndugu, tukisema ni ndugu tunamaanisha ni ndugu kweli kweli. Yako mengi ya kutuunganisha, mengi sana. Na kama mlikuwa hamjui, ninyi ndiyo mliotufundisha sisi ubatizo wa kuzamisha ndani ya maji. Wale wanaosoma historia ya kanisa wanaelewa ninachokisema. Waadventista wa kwanza walikuwa hawabatizi wa kuzamisha. Walifundishwa na Baptist. Walipofundishwa ndipo sasa na sisi tukasema hii ndio yenyewe hii. Kwa hiyo nikiona kwamba ndugu tunakumbukana, hii ni habari njema sana. Nimefurahi mno. Tutakuwa hapa kwa muda wa siku 8 kama mchungaji alivyosema. Tuko na kwaya mbalimbali ambazo zitakuja, lakini pia niseme tu jiandaeni kupokea wageni kutoka madhehebu yote. Watakuja hapa. Kwa hiyo wako wengi sana ambao watakuja hapa. Sasa mchungaji, wala hakuna tabu, viti vikipungua tutaongeza. Maana hapa tuko nyumbani. Wako watu wengi sana ambao ni marafiki zetu kutokea madhehebu mbalimbali, na walihitaji tu kujua eneo kwamba ni eneo gani. Kuna wachungaji pia wengine watakuja hapa, kwa hiyo tutakuwa na wageni wengi. Niwapongeze pia kwa mradi mkubwa wa ujenzi wa kanisa. Huu mradi ni mkubwa na Mungu awabariki sana. Na tulishajadili kule, hatuwezi kumaliza hapa bila kuunga mkono huu mradi. Kwa sababu hii ni kazi ya Bwana. Kwa hiyo tuko pamoja na tutaweka mambo sawa sawa. Lakini pia tutakuwa na huduma maalum katikati ya mafundisho haya. Tutakuwa na maombezi kwa ajili ya wagonjwa, tutakuwa na maombezi kwa ajili ya baraka za kiuchumi, bila kukamata milima miwili muhimu. Ufalme wa Mungu hauwezi kusonga kwa kasi. Mlima wa kwanza lazima tukamate ni afya njema. Lazima uwe na afya njema. Ubarikiwe kiroho, ubarikiwe na kimwili pia. Kwa hiyo Mungu anakwenda kuponya watu wengi sana ndani ya siku hizi 8. Lakini mlima wa pili ambao lazima tukamate ni uchumi. Huu uchumi ndio ambao unasababisha vitu hivi visonge. Haleluya. Haya majengo yajengwe. Tuone hivi wapigaji wanapiga vizuri hapa. Uchumi. Kwa hiyo ikiwa kuna changamoto yoyote ya kiuchumi, tuhesabu kwamba imeisha. Maana tuliye naye ni mkuu kuliko wote ambaye ni Yesu Kristo. Kwa hiyo wiki hii siku hizi 8 zitakuwa ni siku za baraka sana. Katika mwanzo wa semina hizi natamani leo tuanze na somo lenye kichwa kinachosema jambo muhimu kuliko yote maishani. Jambo muhimu kuliko yote maishani. Nimesemaje?
Nikisema muhimu kuliko yote maishani namaanisha ni muhimu kuliko yote maishani. Kuna mtu sasa hivi ukimwambia unashushiwa milioni 10 utafanya nini? Atakwambia ninaenda mahali nikale bata. Ndio kitu chake muhimu. Kuna mmoja alinichekesha sana, nilikuwa namtania wakati nafundisha maeneo fulani huko, sitaki kuyataja. Nikamwambia hivi, nikakupa shilingi 500,000, nini cha kwanza kabisa sasa hivi utafanya? Anasema nitanunua redio. Lazima katika maisha utambue jambo muhimu kuliko yote ni nini. Watu wengi katika maisha hawaendelei, iwe ni kiroho, iwe ni kiuchumi, iwe ni kifamilia, kwa sababu hawajui kitu kinaitwa kipaumbele. Uanze na nini kwanza ili umalizie na nini kwanza. Hiyo ndio shida kubwa ambayo tumekuwa nayo kwenye maisha. Ukija kiroho, ukija kiuchumi, ukija katika masuala ya mahusiano, mgogoro uko hapo. Yaani kuna mtu yupo kwenye ndoa mpaka sasa hivi hajui ni kitu gani kinashikilia ndoa yake. Na leo tunaanza tu namna hii, nataka akili yako ichangamke ili baadaye uanze kushtuka. Sikiliza nikwambie, kila ukimuuliza mwanandoa hapa, hivi kitu gani kinashikilia ndoa? Anakuambia upendo. Na mimi nakwambia umefeli. Si umeona hata na wewe umeshtuka eh? Kwamba nilitarajia mchungaji atuambie ni kitu gani? Hakuna. Wako watu wanaachana lakini bado wanapendana. Habari ya asubuhi. Na vijana wetu hawa huwa hawajui hicho kitu, ndio maana wanaingia kwenye ndoa na zinaharibika. Nilikuwa naangalia takwimu, mchungaji, nisikitika sana, takwimu za dunia. Wa Protestant tunaongoza kwa talaka. Tumezidiwa na Wabudha. Wao Wabudha ni 1% tu ya ndoa inavunjika. Sisi ni 41 asilimia. Ndio maana mchungaji alipokuwa anasema hapa kwamba semina hizi tumekuja kula kweli kweli. Tunatengeneza yote. Haiwezekani 41% itokane na wa Protestant. Nimeangalia Roman Catholic imeshuka kidogo yenyewe. Mgogoro uko wapi hapa? Huwezi kuniambia kwamba hao wote, watu wote hawa hawapendani. Hakuna. Elewa vitu vifuatavyo. Unaposema kwamba vijana wetu wanapoingia kwenye mahusiano mara ya kwanza nafikiri kwamba naingia kwa sababu nampenda. Nakwambia hivi, hamjapendana ila mnaongozwa na msisimko. Mshike mkono jirani yako, mwambie kaa mkao wa kula. Kwa siku ile mihemko ikiisha, ndipo unaanza kuona uhalisia wa maisha. Unapoona uhalisia wa maisha, unagundua kwamba ulichokuwa umekitarajia sio. Alafu ukutane na washauri sasa ambao wanakushauri vitu vingine sasa. Wanakuambia kama anakuzingua. Najua mpaka sasa hivi unaweza ukasema sasa mchungaji, kwani ndoa inajengwa na vitu gani? Ndoa inajengwa na vitu viwili. Ndoa inajengwa na hekima na busara. Mwisho wa kunukuu. Kama umenielewa nipungie mkono. Ndoa inajengwa na hekima na nini? Na busara. Ukikosa hivi vitu viwili unaweza mkakaa miezi 6 mkaachana. Ukiona mama yako na baba yako wamekaa mpaka leo umezaliwa umekuwa mtu mzima, ni kwa sababu wana hekima na busara. Wasingekuwa nayo wewe usingekuwepo leo. Maana na yeye kuna saa mama yako ukikaa naye ukimuuliza, mama hebu niambie ukweli, anakwambia kuna mwaka hata mimi niliwaza kuondoka, ila nilipowakumbuka nyie nikaona nibaki. Nafikiri leo ni siku ya mama duniani kama sijakosea. Nimeona watu wanawaposti akina mama huko. Leo ni siku yao ya akina mama waliotuzaa sisi. Tunawatambua. Yaani ni busara. Kwa hiyo ukisikia wazee wa kanisa walioko hapa, ukisikia kesi zinakuja unaambia nataka kuondoka, mwambie kaa utulie kwanza. Unaongozwa na mhemko au na akili? Kwa hiyo unataka kuondoka, anasema amenipiga. Unaambia bibi yako alivunjwa mguu. Sina maana mkapige wake zenu, sije Nukuu vibaya. Anayepiga mke hana akili. Sijui tunaelewana hapo eh? Huo ndio ukweli. Ngoja niwaambie hii uweze kuelewa kabisa. Usije ukafikiri nimekutukana, nimekwambia Biblia inavyosema. Ukakuta mtu ameshika fimbo anajichapa miguuni kwa nguvu. Tunasemaje huyo? Zimefanya nini? Mke si ni mwili mmoja nayo? Unaweza kupiga mwili wako? Anayepiga mwili wake ni formula rahisi sana. Sasa sikia nikwambie. Unapofanya biashara yoyote, unaamua kuwekeza, unapoamua kusoma shule, unapoamua kusonga mbele kiroho, lazima uainishe ni mambo gani ya kwanza yaliyo muhimu. Usije ukajikuta umepoteza muda mwingi kwa vitu vya ziada badala ya vitu vya msingi. Tutakuona huna akili timamu kama unamchukua mtoto wako mdogo unampeleka sekondari badala ya kuanza darasa la kwanza. Kwa lazima uangalie hivi ni kitu gani hapa kinaendelea katika maisha yako. Lazima ujue ninaanza na kitu gani, nimalize na kitu gani. Ukija kiroho ni hivyo hivyo. Wako watu katika maisha yao ya kiroho hawajaona matokeo ya maisha yao ya kiroho kwa sababu hawakujua kipaumbele cha kiroho ni nini. Na anaweza kuambia mchungaji, mimi nafunga naomba lakini sioni majibu. Sio kwamba kila anayefunga na kuomba anajibiwa. Hapana. Nenda kaangalie, Biblia iko bayana inasema mnaomba hampati kwa kuwa mnaomba vibaya. Niliandika kitabu kimoja kinaitwa Siri ya Maombi Yaliyojibiwa. Ndani ya kile kitabu nimeelezea jinsi ambavyo unaweza ukapewa ufunguo wa ofisi au wa store au wa vyumba, funguo nyingi, ukahangaika kujua ufunguo upi unafungua chumba gani. Lakini anayejua yule ambaye ni storekeeper. Wewe una degree zako mbili, masters, una PhD ukapewa, lakini akaja storekeeper darasa la 3, yeye ni mara moja tu kishu pale, PhD haifanyi kazi. Kwa nini yeye ameweza? Ni kwa sababu anajua ufunguo upi uguse wapi. Vivyo hivyo katika masuala ya maombi, wako watu ambao anajua button gani aibonyeze kwa Mungu na apate majibu. Kwa usipojua utasema au mimi Mungu hanisikii. Hakuna, anakusikia kabisa, lakini hapo ulipobonyeza ni wapi? Wewe nakupatia keyboard hapa upige, alafu nakwambia piga wimbo fulani, unabonyeza button yoyote. Mpigaji akija akigusa abonyezi yoyote, anajua hapa naenda button zipi nichanganye pamoja iweze kutoka. Kati ya vitu ambavyo utajifunza katika siku hizi 8 ni hizi siri. Haleluya. Na wakati huu wa mwisho ambao tunaishi, kila watu duniani, kila dini, kila dhehebu wanawatangazia watu wao, mpaka ambao hata sio Wakristo. Kuna watu wanaitwa Mayan, ni dini fulani hivi ya kipagani kule nchini Marekani na maeneo mengine. Wanasema hili nalo lisema, wanasema hivi, tunaishi kipindi ambapo dunia inakwenda kubadilika na kuingia kizazi kingine. Sisi tunamjua Kristo, tukisikia hivyo tunasema hawaelewi, Yesu anakuja. Wao wanafikiri kitu kingine, lakini sisi tunajua hii ni ishara kwamba Yesu anafanya nini? Anakuja. Kipindi hiki cha mwisho ambacho tunaishi hiki kinataka hekima ya kibingu zaidi kuliko hekima ya kidunia. Watoto wa Mungu mnaonisikiliza mlioko hapa, Bwana awabariki. Hawa mnaowaona waliokaa hawa, hiki kizazi hiki cha waliokaa hapa ni cha kuombea kuliko kizazi kingine. Wanaishi wakati wenye mkanganyo mkubwa wa kiroho na mkanganyo mkubwa wa kijamii. Hey, sio kila mtu anayeshika Biblia na kuhubiri ni mtumishi wa Mungu. Sijui kama tunaelewana hapa. Inahitaji mafunuo ya kimbingu kujua yupi unayeongea naye. Bahati nzuri mchungaji amekuwa akinifuatilia pia kwenye YouTube, na wewe pia ukipenda fuatilia. Nimekuwa nikiwaonya watu sana, nawaambia chunga sana mtu unayempelekea mkono wako kichwa chako akuwekee ili akubariki au akuombee. Kwa nini?
Kibiblia kuwekea mikono ni kuhamisha roho au nguvu. Unapopeleka tu mtu anafanya hivi, unajua ni nguvu gani iliyoko kwake ili akuhamishie. Mungu atusaidie sana. Usione mchungaji wakati anaanza kukaribisha hapa akaombea waumini, akaombea mhubiri, akaombea na mimbari. Kwa sababu inaweza kutumika ndani ya dakika chache kuweka nguvu nyingine. Wakati huu wa mwisho tunamhitaji Yesu kuliko wakati mwingine wote. Na kitu cha muhimu ambacho nataka kuonyesha leo katika yote, fungua kitabu cha Luka. Luka sura ya 10. Luka sura ya 10. Ukifika hapo sema amina. Kama hujafika sema nisubiri. Wote wapo. Unajua kuna wale ambao Biblia wanaisoma siku ya ibada tu. Kwa hiyo ukimwambia Luka, ila msipate shida, hata nyinyi na dawa yenu. Unaenda pale kwenye yaliomo ili tuweze kuwahi haraka. Fungu la 38. Nitaenda mpaka fungu la 42. Ikawa katika kuenenda kwao, aliingia katika kijiji kimoja. Mwanamke mmoja jina lake Martha akamkaribisha nyumbani kwake. Naye alikuwa na umbu lake aitwaye Mariamu, aliyeketi miguuni pa Yesu akasikiliza maneno yake. Lakini Martha alikuwa akihangaika kwa utumishi mwingi. Akamwendea akasema, Bwana, huoni vibaya hivyo ndugu yangu alivyoniacha nitumike peke yangu? Basi mwambie anisaidie. Bwana akamjibu akamwambia, Martha, Martha, unasumbuka na kufadhaika kwa ajili ya vitu vingi, lakini kinatakiwa kitu kimoja tu. Na Mariamu amelichagua fungu lililo jema ambalo hataondolewa. Unajihangaisha kwa vitu vingapi? Vingi. Sasa kuna vitu kadhaa nataka uipate hapa. Usije ukafikiri kwamba Martha hakuwa Mkristo safi. Usije ukachanganya mafaili. Moja ya ishara ya kwamba alikuwa Mkristo safi kabisa, unaangalia kwenye fungu la 38. Anasema, ikawa katika kuenenda kwao aliingia katika kijiji kimoja, mwanamke mmoja jina lake Martha akamkaribisha nyumbani kwake. Na mimi niwaulizeni swali, aliyemkaribisha Yesu ni Martha au ni Mariamu? Katika listi ya wakaribishaji Mariamu hayumo. Martha ndiye aliyemuona Yesu akasema hapana. Na ukiangalia stori hizi utazikuta kwenye Biblia zimetajwa katika maeneo kadhaa. Na cha ajabu, labda ni tamaduni yao, mtanisaidia, lakini cha ajabu katika stori zote za ukarimu kwenye Biblia zinatajwa kwa akina mama zote. Kulikuwa na mwingine anaitwa Mshunami, alikuwa ni mwanamke tajiri mwenye cheo. Yeye alikuwa anamuona Elisha akija kanisani kwao, na akagundua kwamba Elisha ni mtu wa Mungu. Akamfuata akamwambia Elisha, twende nyumbani. Elisha alikataa. Biblia yangu inasema hivi, akamshurutisha. Unajua maana ya kushurutisha? Unaelewa maana ya kushurutisha? Kuna wamama ving'ang'anizi. Akiamua akamwambia Elisha, leo mguu wako mguu wangu, twende nyumbani kwangu. Elisha anasema lakini unajua na haraka, yuko na mtumishi wake anaitwa Gehazi. Tukiendelea kujifunza mtamjua Gehazi, na usije ukazaa mtoto ukamwita Gehazi, acha hiyo. Yuko na mtumishi wake anaitwa Gehazi, anamshurutisha. Elisha anakataa, lakini mama akagoma. Kuna wale mama anakuambia, sasa nikwambie, si umesema umeshiba? Na angalau tu kipande cha parachichi. Akaenda. Mimi sijui, lakini yule mama anajua kupika. Maana kwa mujibu wa Biblia anasema ikawa kila wakati Elisha alipopita pale akawa anaingia pale kula chakula. Si mnajua matokeo yake? Siku moja Elisha akamwambia Gehazi, Huyu mama ametutendea mema, maana yule mama alijenga mpaka na chumba, akasema muite hapa ili tuweze kumwambia maneno ya baraka. Akaitwa. Alivyoitwa yule mama akamwambia Elisha, nakaa kwenye nchi yangu na watu wangu mwenyewe. Yaani kwa lugha nyingine, sijakukarimu ili nipate faida, nimekukarimu kwa vile najua wewe ni mtu wa Mungu. Haleluya. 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 Kwa mara ya kwanza tangu nimjue Gehazi, ndio siku hii Gehazi aliongea point. Kwa mara, maana yule mama alipoondoka, Gehazi akamwambia Elisha, tangu tufike hapa sijasikia mtoto. Ndo akamuita akamwambia, mwakani majira kama ukarimu wa moyoni unalipa. Haleluya. Ukarimu wa moyoni unafanya nini? Unalipa. Awamu hii Martha akambana Yesu, akamwambia twende. Akafika ile wamekaa pale, Martha ni mkarimu, yuko bize kuandaa chakula, yuko bize. Sikia, una habari, unaweza ukawa bize kanisani, lakini sio kwa vitu vya msingi. Bize, watu wakikuona uko bize, yaani malaika wakiuliza sema yuko bize, ila tangu aingie kwenye hili kanisa ubize wake haulipi. Yuko bize, lakini shughuli ambazo anafanya sio zenyewe. Maana ubize wake ni kutoa maneno hapa na kupeleka wapi? Ni kuchonganisha huyu na kumpeleka na kuchonganisha na huyu. Yaani niwaambieni, kuna watu ambao wana roho, akishaingia, sio roho yule tunayemfahamu mtakatifu, akishaingia mahali yuko bize kuchukua taarifa, ila hapa hawamo. Bize. Huyo ndiye ambaye anaangalia. Nimeona nyinyi mfumo wenu kanisa la Baptist na sisi tuna vitu vingi vinafanana. Nimeona hata katika matoleo mna bahasha. Ndio yule ambaye anaangalia mtu akitoa bahasha imenona, alafu anamshtua na mwingine pembeni anambia, umeona jamaa ana hela. Umeona ile bahasha aliyotoa? Ana hela. Kuna comedy moja si mnaiona mitandaoni, ni comedy lakini ina funzo. Jamaa yuko maisha yake mazuri, anakula vitu vizuri kabisa, alafu mtu mmoja akaibuka akasema, unatoa wapi hela zote hizi? Akamwambia, ha, nikiwa maskini hukuniuliza maskini na utoa wapi. Leo nina hela unaanza kuuliza nimetoa wapi. Kuna watu wako hivyo busy. Sikia. Cha pili, mna habari hawa mabinti wote wawili walikuwa hawajaolewa. Alafu Yesu alikuwa hajatangaza uchumba popote. Kwa hiyo moja, Wayahudi na Waafrika kuna vitu vinafanana. Kwa Waafrika moja ya sifa ya mwanamke wa kuoa ni mchapakazi za jikoni. Kweli si kweli? Na Wayahudi nao hivyo hivyo. Kwa yuko busy kana kwamba hata kuonyesha kwamba hajui huyu ni Yesu Mungu katika mwili. Ikiwa kuna kazi iliyomleta ni kuokoa kanisa lake, sio kazi nyingine. Anaanza, ukitaka ujue kwamba kuna statement imetumika, statement ya kukosoa. Hebu niiseme hii kwa sababu hapa najua tuna viongozi wa kanisa wako hapa, kuna wajumbe wa baraza la kanisa wako hapa, wanamsaidia mchungaji kazi. Sikiliza vizuri nimwambie, kuna kitu nakiita ukosoaji wa kujenga na ukosoaji wa kuharibu. Ni vitu vile tofauti. Ni constructive criticism na destructive criticism. Ziko mbili. Wote ni wakosoaji, lakini kuna ukosoaji wa kujenga na kuna ukosoaji wa kufanya nini? Sasa sikiliza ukosoaji wake alafu mniambie ni. Ukosoaji wa kujenga ni ule ukosoaji ambao unamrekebisha mtu ili aweze kuwa bora. Haleluya. Niongee kwa waimbaji wapiga piano kwa mfano. Anaweza akaja mtu anapiga piano, vile anavyopiga anapiga anaharibu.
Anapiga kinanda anaharibu kabisa. Sasa sikiliza, mtu anakuja, mpigaji mzuri anakuja na anasema hey, hamna kitu hapa. Bure kabisa. Na ibada imeharibiwa kwa sababu hujui kufanya nini. Huo ni ukosoaji wa kufanya nini? Wa kubomoa. Sikiliza, wa kujenga. Anamuona anapiga kabisa kinanda, yuko off tune. Lakini huyu anajua kupiga, anakuja anamwambia, I say, ukikaa ukitulia vizuri wewe unaweza kutoa wimbo mzuri zaidi ya huu. Unaona jinsi ilivyo eh? Sasa hebu sasa mnisaidie hii tuisome kwa pamoja tuone maana yake nini. Anasema fungu lile la 39. Naye alikuwa na umbu lake aitwaye Mariamu, aliyeketi miguuni pake Yesu akisikiliza maneno yake. Lakini Martha alikuwa akihangaika na utumishi mwingi. Akamwendea akasema, Bwana, huoni vibaya hivyo ndugu yangu alivyoniacha nitumike peke yangu? Huo ni ukosoaji gani? Sikia basi nikwambie wewe uliyeko hapa. Anasema Bwana huoni. Hapa anaongea na Bwana, haongei na Mariam. Ha? Maana yake ni nini? Unapoona tatizo lolote kwa muumini mwenzako ndani ya kanisa hili, muone yeye na wewe wawili, ukiyamaliza umempata ndugu yako. Haleluya. Sio kumshitaki. Yaani kana kwamba huoni mwanamke gani utakayeoa huyu ambaye kazi yake ni kukaa na kupiga majungu? Mbona huyu hafai? Mungu atusaidie sana. Ni nani? Sikilizeni waambieni watoto wa Mungu wote mlioko hapa na mnaonisikiliza kwa mbali, ambaye anaitwa mshitaki wa ndugu ni shetani. Yeye kazi yake ni kushitaki ndugu. Yeye hakuna siku anaona jema lako hata siku moja. Usije ukatarajia kwamba kuna siku shetani ataona uzuri wako. Yeye siku zote anaona ubaya wako. Na niwaambieni, siku ukiona shetani anakusifia, jiangalie mara mbili mbili. Jiangalie mara ngapi? Kuna sentensi moja wanaisi, sio nzuri sana lakini naitumia tu kama mfano. Inatumika sana kule Nigeria. Wanasema mwanasiasa akikwambia usiku mwema, toka nje, hakikisha kwamba jua limefanya nini? Wanaitumia kule Nigeria. Ukisoma kitabu cha Ayubu kwa muda wako, utaisoma kwa muda wako. Kuna wakati Lucifer alikuwa ndio mwakilishi wetu. Ndio maana kwenye kitabu cha Ayubu unakuta anapoenda watoto wa Mungu wanapoenda kuabudu, na yeye anafanya nini? Anajihudhurisha. Na huwezi kumwona Mungu akimfukuza. Hamfukuzi kwa sababu gani? Kwa sababu Adamu aliuza uwakilishi wa dunia akampa yeye. Ndio maana Mungu anamuuliza shetani katika kile kisa pale, vipi unatokea wapi? Anasema natokea kuzunguka zunguka huko duniani, huku na kule. Huku na kule unatafuta nini? Na Mungu anamjua roho yake ilivyo mbaya, anamwambia direct kwamba umemwona mtumishi wangu Ayubu. Jiulize kwa nini aulizwe hivyo. Ni kwa sababu moja ya hoja ya shetani kwa Mungu alisema hivi, hawa binadamu hawakuheshimu bure, hawa wanakuheshimu kwa sababu umewapa vitu vizuri. Na ukitaka ujue hawakupendi, wanyang'anye uone. Na ni kweli kuna ambao zama hizo walikosea, waliponyang'anywa wakaacha kwenda kanisani. Tuko sawa sawa? Alipoona mali imeisha akaacha kwenda wapi? Kanisa. Na kweli wakaprove kwamba shetani alikuwa sahihi. Mungu sasa anatamka anasema hao walikuwa hao, lakini kwa Ayubu wa kwangu, Ayubu anajua mimi ni wa muhimu kuliko vitu vyote, ananipa kipaumbele kuliko vitu vyote. Huyu Ayubu hakuna mtu kama yeye. Shetani akamwambia Mungu, wewe unasema tu, Ayubu mwenyewe ni kama wale wengine. Kinachofanya kuabudu wewe kila siku nikijaribu kuingilia mali zake nakuta umezungushia moto. Nikijaribu kupiga watoto wake nakuta malaika wamewalinda. Nikijaribu kushambulia kondoo wake nakuta kuna malaika wenye upanga.
Na wewe Mungu, Ayubu tangu akutumikie mpaka leo hajawahi kuugua ugonjwa wowote. Na nikijaribu kumletea magonjwa nakuta umeweka kinga ziko hapo, muachilie kidogo uone kama atakukufuru. Akasema nenda, ila usiguse roho yake. Nisikilize hii kusaidia kwenye maisha. Mungu amekuwekea ulinzi katika roho yako, hakuna anayeweza kuigusa hata siku moja. Na usije ukatishika ukamwacha Bwana kwa sababu ya vitisho vya shetani. Yeye mwenyewe anasema msimuogope yeye ambaye anaua mwili lakini hawezi kuua na roho, ila muogopeni yeye ambaye aweza kuua roho na mwili katika jehanamu ya moto. Elewa jambo muhimu kuliko yote. Ayubu ndio sababu vitu vyote viliisha, vyote viliisha, vyote mpaka afya yake. Huwa tukiwa mimbarani wachungaji tunawaambieni habari ya Ayubu, lakini ukitafakari kwa kina mwili unasisimka. Wewe mtu amekuwa na majipu kuanzia utosini mpaka wayo wa mguu, amejikuna kwa kawaida imeshindikana, mpaka anachukua vigae, usaha unatoka mpaka ananuka. Mke wake kabisa anamwambia, yani kana kwamba anasema nimechoka kukuuguza, si umkufuru Mungu ufe, nimekuchoka we mzee. Alafu bado anaendelea kusema mama, tupate mabaya, tupate mema kwa Mungu, tusipate na mabaya pia. Na wewe umekuwa kati ya wanawake wapumbavu. Ayubu ni kana kwamba anasema mimi kipaumbele changu ni Mungu na sio mali. Haleluya. Na Ayubu akitoka hapo akienda mbele za Mungu kuomba, anamwambia Mungu ukweli. Wote mlioko hapa msikilize ili wasaidie. Unapoingia kwenye maombi binafsi kule nyumbani kwako, acha unafiki, mwambie Mungu ukweli. Hata kama kuna mahali Mungu humuelewi, mwambie. Acha kujibaraguza, sema tu ninajua kwamba wewe ni Mungu, kwa kweli nitaendelea kukuabudu basi tu. Ayubu kasoma maombi yake, anamwambia Mungu kweli, anamwambia Mungu, laiti ningeliweza kukuona tukajadiliana, huenda ningepata haki yangu. Anamwambia Mungu, anasema maana mchana kutwa naugua na usiku ukiingia, nikisema usingizi uje, unanitisha kwa ndoto. Kuna fungu moja liko pale anasema ajaponiua bado nitamtumaini. Lugha ya Kiebrania anaposema ajaponiua bado nitamtumaini, kwa lugha ya Kiebrania ilivyotumika sio ajaponiua kama tunavyochukua Kiswahili. Kiebrania kina uzito zaidi ya hapo. Anasema ni kana kwamba anasema nijapo kuta nimewekewa kisu cha kuchinjiwa shingoni, nitauliza aliyekishikilia ni nani? Nikisikia ni Yahwe, nitamwambia kata. Kama ni wewe fanya nini? Umefikia level ya kumtumaini Mungu kiasi kwamba unamwambia Mungu, maisha yangu yote ninakupa wewe, liwalo na liwe, mimi ni wa kwako, siwezi kugeuka upande mwingine. Martha yuko bize, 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 bize. Yeye yuko bize, hajui vitu vya muhimu. Huyu mwingine alipoanza kumsikiliza Yesu, alipoanza kusikia Yesu akiongea, akasema hapa siondoki, mahali hapa ni pazuri kama nini, siwezi kuondoka katika uwepo wa Bwana. Na mimi nikwambie ndugu yangu, kama kuna kitu cha kushikilia kwenye maisha ni katika uwepo wa Bwana. Haleluya. Mnamfahamu mwimbaji maarufu kule nchini Kenya anaitwa Reuben Kigame? Ninaomba uwepo wako uwe nasi, ewe Bwana wa majeshi, tusikie. Kama huendi nasi hatuwezi toka hapa, tunaomba uwe enda nasi. Kumbe mnaofahamu eh? Haleluya. Tutavua mapambo yetu, Vitu vyote vya thamani kwetu.
Mioyo yetu twaleta mbele zako, tutakase na utembee nasi.
Haleluya. Siku Mungu alipowaambia ninyi ni wenye shingo ngumu, siwezi kwenda na nyinyi. Musa akamuuliza, sasa inakuwaje? Akasema, wewe sasa Musa usiwe na tabu, nitamtuma malaika wangu aende. Musa akamwambia, sasa na mimi sibanduki hapa, kama wewe huendi na sisi hatuondoke hapa. Hii safari bora tuahirishe. Na mimi nakuambia, kama unaenda katika interview yoyote kwa ajili ya kazi, kama huendi na uwepo wa Bwana, usiende kwenye interview. Hata kama wamekuita, hata kama kuna ndugu yako amekuambia nitakufanyia mpango, huendi na ndugu, nenda na uwepo wa Bwana. Haleluya. Unaenda hospitali, unasema naenda kutibiwa hospitali. Unapoenda na tumaini moja la daktari, ni kana kwamba umempa utukufu yeye. Kama Bwana uwepo wake hauko na wewe, utaenda hospitali, watapima na ugonjwa hawaoni. Kwani ni wangapi ambao wanakuambia wamenipima ugonjwa ufanye nini? Kuna mmoja nakumbuka wakati ninachunga kule Dar es Salaam, alihangaika sana, akaenda mpaka India. Wahindi nao wakapima, lakini anaumwa. Maombi ya uponyaji yamefanyika, hakuna kitu. Wakati naongea naye kwenye simu analia, anambia mchungaji, hivi nitafia India nirudishe maiti? Nikamwambia sikiliza, kuna kitu tumesahau. Kitu gani? Nikamwambia mimi mchungaji wako na wewe tumesahau. Kwa lazima tutubu kwamba tumefanya nini? Tumesahau. Sasa ni kitu gani? Nikamwambia waombe wakupime tena kesho. Hata kama nakwambia kipimo hiki tulipima hamna kitu, sisitiza, si ni pesa yako unatoa. Waambie wakupime tena kesho. Lakini kabla hujaingia kwenye kipimo, mwambie Bwana nenda na mimi. Ile anaingia kwenye kipimo, akaonekana tatizo, pafu lake la kulia lilikuwa linaanza kujaa maji. Lakini kila akipima, sikilizeni, tumekuwa na tabia wakati mwingine ya kusifia dawa zetu, madaktari wetu, lakini tumesahau Bwana ndiye aliyetenda kupitia madaktari hao. Kama uwepo wa Bwana usingelikuwa na sisi, unapeleka mtoto wako shule, umemtafutia shule, unampeleka shule mtoto wako, ninawasihi kwa jina la Bwana, kabla hujamkabidhi yule mtoto, mwambie Bwana, nenda na mwanangu shule. Uwepo wa Bwana uwe na yeye. Kwa nini? Huku watoto wetu wanakoenda kuna watu wameandaliwa maalum. Mfumo wa dunia wa kisasa umeandaa kuharibu watoto wetu kwa makusudi. Na kule kuna mawakala ambao huwezi kuwaona kawaida. Wengine ni watoto wenzao, wengine ni waalimu. Wako huko wanawafundisha vitu ambavyo watoto wetu hawa hawakupaswa kuvifundishwa. Na kama hakuna ulinzi wa kimungu. Wakati fulani tukiwa kule nchini Uganda, alitokea kijana mmoja ambaye alikuja katika shule ya kwetu ya kanisa. Yuko hapa. Alikuwa yuko sekondari. Sasa macho ya kiroho ni muhimu sana. Tukawa tunaenda pale kufanya mikutano kama hii, kuna vituko vilikuwa vinatokea vingi sana, ila tukachukulia kwa kawaida. Siku moja yule kijana ndipo akaja kwa mchungaji mmoja, mtaniruhusu nifiche baadhi ya majina. Akamwambia mchungaji, mimi nataka kuacha na hizi shughuli. Akamwambia shughuli gani? Akasema hizi shughuli za kuwavuruga nyie. Umetuvuruga? Asema sana tu, na huu mkutano nilikuwa nataka usifanikiwe. Akaanza kutaja matukio aliyoshughulika nayo makubwa tu. Na anasema siku moja wakati wanatoka pale shuleni wanakwenda Kampala, alikuwa amepanga kwamba atoe kafara watoto kama wanne kwenye gari. Lakini anasema kosa ikawa wakati gari inaondoka, mchungaji wa shule akawaambia watu, tunaondoka bila kuomba. Ndio watu wakashtuka pale, jamani tuombe tuombe. Wakaomba. Walivyoomba tu Jamaa akashindwa mpango wake. Sasa kuna kitu alichoniambia ambacho nataka wazazi pia mkifanyie kazi sana. Huyu kijana anasema hivi, kuna watoto kama wanne pale shuleni ambao alikuwa amepanga kuwaingiza kwenye chama chao. Anasema nilijua nitafanikiwa kwa sababu kwanza wanavuta bangi, pili ni walevi. Anasema lakini kila nilipokuwa najaribu kuwaingiza na kwama, kila nikijaribu na kwama, kila nikijaribu na kwama. Anasema ikabidi nimuulize kiongozi wangu ambaye niko naye, mbona nakwama kuwaingiza hawa? Akamwambia tatizo ni moja tu, wazazi wao huko Tanzania walikuwa ni Watanzania wale watoto, kila siku wanawaombea. Kwa hiyo ukitaka tufanikiwe, tutume jeshi lingine liende nyumbani kwao likavuruge maombi. Na mimi nawaambia wazazi, hata kama mmekorofishana ninyi wawili, ni nyie mliokorofishana, Mungu hajawakorofisha. Msilale bila kuomba. Mtu anasema tushakorofishana basi kila mmoja ajue vyake. Wewe unamnunia Mungu? Anahusika hapo? Na ongea nafanya biashara mlioko hapa kidogo mnisikilize. Unakwenda kuwekeza mahali, sijui ni wapi. Mungu amekusukuma uende ukafanya biashara mahala fulani. Unaenda kufanya ile biashara. Usiende peke yako bila uwepo wa Mungu. Haleluya. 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 Kuna ile ni praise team mnahitaji waliokuwa naimba hapa, sijajua nyinyi mnahitaji. Hebu naomba waje hapa haraka, kuna kitu nataka ukisikia hapa. Wako wapi? Wako mbali. Kuna ule wimbo waliuimba wa kwanza kabisa wa kuabudu ule. Kuna kitu nakitaka kiko hapo, ukisikie hapo. Na yule mpigaji wetu nafikiri atakuwa ametoka mahala fulani. Haya, wakati anapokuja sikiliza hii. Unaweza ukafika mahali kuwekeza. Na pale unapowekeza huwezi kuelewa ya kwamba aliyekuwa hapo kabla yako alikuwa amefanya kitu gani. Ili uweze kusogea mbele kiroho, lazima uanze kuweka uwepo wa Bwana kwanza. Haleluya. Rudi katika Luka ile sura ya 10 usikie maneno haya. Sikiliza. Anasema fungu la 41. Bwana akajibu akamwambia Martha, Martha. Mpaka hapo weka nukta. Wakiwa tayari tu njoni hapa mbele, hakuna shida. Mkiwa tayari tu njoni hapa. Bwana akajibu akamwambia Martha, Martha. Niwaulizeni wote mlioko humu ndani mnijibu. Martha imetajwa mara ngapi hapo? Kwenye hilo fungu tu hilo hilo peke yake. Mara ngapi? Ni sawa na kwamba anaonya kabisa kwamba Martha, Martha, hicho ambacho unakihangaikia wewe hakilipi. Anasema Martha, Martha, unasumbuka na kufadhaika kwa ajili ya vitu vingi. Vitu vingi. Nataka ule wimbo ambao mlianza nao mwanzoni kabisa, ule wimbo wa kuabudu ule. Kuna kitu kiko hapo nataka ukipate hapo. Mnajihangaisha na vitu vingapi? Vingi. Umekuwa ukifanya biashara lakini hufiki popote. Umejihangaisha na vitu vingi. Na bahati mbaya kila unapofikia sehemu fulani kama ya kufanikiwa hivi unashuka. Kuna shida mahali. Hii shida lazima uishughulikie. Sikiliza huo wimbo, kuna pointi muhimu sana nataka uzipate hapo. Wataniambia tu mistari michache nitawaambia. Alafu nimefurahi kuna kijana mdogo sana ndiye mpiga drum.
Oh, kama Bwana
Roho
wake Bwana
Takatifu,
twakuhitaji,
Haleluya. Piano inaweza ikaendelea kupiga wakati mkirudi, piano aendelee kupiga. Uweponi mwake napenda nikae, uweponi mwa Bwana. Kuna vitu vingi sana katika maisha yako vingekuwa rahisi kama ungelijua kukaa katika uwepo wa Bwana. Kuna mambo ambayo yamekuwa ni magumu kwako, lakini kama ungelijua siri ya Martha na Mariamu, tofauti zao. Huyu akiwa busy katika hili, huyu amekuwa busy pamoja na Bwana. Shetani anajua kabisa ya kwamba ukiwa katika uwepo wa Bwana, ukiwa katika mafundisho kanisani, ukiwa unajifunza neno, anajua kabisa kwamba hakupati. Na ndipo unaposikia mchungaji ametangaza semina kanisani, anakuletea kazi nyingine za ziada ili usihudhurie. Unapojaribu kuingia labda kwenye television ya kanisa ili kusikiliza mafundisho, anakuletea kitu kingine ili akuvuruge. Nasi katika hizi siku 8 ambazo tunaanzia leo, kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo, tunakataa kila aina ya roho itakayokufunga ili usihudhurie, tunaivunja kwa jina la Yesu Kristo, ili kila siku uwepo katika uwepo wa Bwana, ili uweze kupata siri za neno za sasa, ili uweze kujua tunaishi wakati gani. Biblia inasema hivi, kwa kuwa siku hizi imekaribia, iweni na akili mkeshe katika sala. Na kwa kuwa adui anajua ya kwamba ukiwa makini katika sala umemuweza, anaanza kuingilia mpaka maombi yako. Kuna wakati unajikuta unaingia kwenye maombi ili unataka kuomba tu, vinaanza kuja vitu vingine ambavyo havihusiani na maombi. Hiyo tunaita ni destructive spirit, roho ya uharibifu. Haitaki uwe katika uwepo wa Bwana. Na katika hizi siku 8 ambazo tunaanza leo, tunakwenda kupata nguvu mpya, nguvu ya kujua siri za tunaishi wakati gani. Iweni na akili, mkeshe katika sala. Tusipokesha katika sala, nani atatushikilia watoto wetu? Nani ataweza kushikilia mumeo? Nani anaweza kushikilia mke wako katika roho? Unaweza kuwa umemshikilia katika mwili, lakini hujamshikilia katika roho. Nani anayeweza kushikilia biashara yako? Maana adui anapoiona ile biashara yako, anachokiona sio biashara yako, anaona hivi vinani vitatu. Mmeviona hivyo vyombo vitatu viko hapo mbele? Naongea na watu au na binadamu. Mnaviona vyombo vitatu viko hapo mbele? Yeye anaviona hivyo, haoni ile biashara. Anajua aha, atakapoenda kanisani atapeleka wapi? Akipeleka pale ufalme wangu unatikiswa. Kwa hiyo nifanyeje? Ngoja niguse na biashara yake. Lakini katika hizi siku hizi tutajifunza namna ya kukamata uchumi wako nyakati za mwisho. Maana kati ya vitu ambavyo adui atavitumia ili kuwafanya watu chini ya mamlaka yake ni uchumi. Si mnasoma Biblia vizuri jamani? Anasema hawatauza wala kufanya nini? Kununua. Kwa nini? Ni kwa sababu anajua nikishawabana katika swala la matumizi ya kawaida, katika kuuza na kununua, watanipigia magoti. Ila sisi tunamjua Yesu, tunalo neno. Yesu alimjibu shetani akamwambia, mtu hataishi kwa mkate tu. Kwamba shetani usifikirie kwamba unatutishia kwa sababu ya chakula. Mtu hataishi kwa mkate tu. Shetani akisema unajua utakosa mkate wa watoto, unamwambia wewe unachekesha. Unachekesha kwa sababu hujui ya kwamba Musa alikaa siku 40 mlimani bila kula wala kufanya nini. Katika uwepo wa Bwana kuna uhai. Oh, haleluya. Katika uwepo wa Bwana kuna uponyaji. Katika uwepo wa Bwana kuna baraka ya ndoa.
Katika uwepo wa Bwana kuna kuondolewa mikosi. Katika uwepo wa Bwana tuna kila tunachokihitaji. Waimbaji wametuambia katika uwepo wa Bwana kuna fahari. Haleluya. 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 Uwepo wa Bwana ndio kila kitu. Natamani baada ya siku 8, mchungaji, tuwe na waumini wanaotoka kwa ujasiri, ambao wanamjibu shetani kibabe. Haleluya. Yaani akijaribu kusogelea unamcheka kwanza. Unamwambia umechemsha. Hapa sio kwenyewe. Haleluya. Unaweza kumwambia jaribu, hebu nenda ukabipu kwingine, ila hapa ni kwa mtoto wa Mungu aliye hai. Miguuni pa Yesu. Sijajua kama huu wimbo mnao katika tenzi. Tunapokaribia kuingia katika maombi maalum, nitakuwa na maombi kwa makundi kadhaa ambayo nitayataja, lakini katika tenzi za rohoni wimbo namba 17, hebu angalia kama unaufahamu. Wimbo namba 17 unafahamika? Na mwandama Bwana, unafahamika eh? Tuimbe mafungu mawili alafu ndipo nitakuelekeza yale makundi ambayo tunakwenda kuomba kwa ajili yake. Na mwandama Bwana kwa alilonena, njia yangu ni nazia, na nikimridhisha hatanidumisha. Fungu la pili. Na kwangu wala hata wivu, yeye mara huviondoa woga wasiwasi, sononeko basi. Hebu stop hapo. Haya. Amini utii. Tuko sawa sawa? Haya, twende. Amini utii, njia ya furaha kwa Yesu. Maana yake ni nini? Amini tii. Akikwambia songa mbele, usimwambie mbona kuna maji. Akikwambia nyosha fimbo, usimwambie fimbo ina kazi gani. Haleluya. Akikwambia tembea, usimwambie sina miguu. Kuna watu wanaambiwa na Bwana inuka uende, anasema nimepooza. Amini, fanya nini? Kundi la kwanza ambao tunakwenda kuomba kwa ajili yao sasa ni kundi la watu wafuatao. Naomba msimame, naomba msimame. Ukifanya biashara, ukifanya kazi za maendeleo, unajikuta kwamba pale tu unapopata pesa kuna vitu vinakuja kama magonjwa vingi vinakuja na vinachomoa pesa yote.
Yaani mpaka inaisha, mpaka unajiuliza hivi hivi vitu vinajua nikiwa na changamoto ndio vianze. Yaani ukipata pesa kuna changamoto lazima itaibuka. Njoo hapa mbele ili hiyo roho iweze kuvunjwa. Ile tu ukipata fedha kuna vitu vinakuja hapo, mahitaji haya, hata hufanyi kitu cha maendeleo ambacho kina maana. Hapo ina maana upande wa uchumi kuna mashambulio. Kumtegemea Mwokozi kwangu tamu kabisa, kukubali neno lake nina raha moyoni. Yesu, Yesu, Yesu namwamini, nimemwona thabiti. Yesu, Yesu yu thamani, ahadi zake. Rudia chorus. Yesu, Yesu, Yesu namwamini, nimemwona thabiti. Yesu, Yesu yu thamani, ahadi zake. Kundi hili litaungana na kundi lingine la watu ambao wanasema nina mpango wa kuapply kazi mahala fulani, nahitaji uwepo wa Bwana uwe nami, na wewe jiunge na kundi hili pia. Uwepo wa Bwana, jiunge na kundi hili pia. Jambo muhimu kuliko yote maishani ni uwepo wa Bwana. Sio watu, ila ni watu walioletwa na uwepo wa Bwana. Sio fedha, ila ni uwepo wa Bwana. Sio umaarufu, ila ni uwepo wa Bwana. Uwepo wa Bwana. Kaa miguuni pa Bwana. Mwambie Bwana, nahitaji kula chakula chako. Na kila unavyokula katika meza ya Bwana unapokea utakaso. Uwatakase kwa ile kweli, neno lako ndiyo kweli. Hiyo itakutakasa. Saa imefika. Hiki kitu Bwana akutendee. Tukimaliza kundi hili, kuna kundi lingine ambalo pia tutaomba kwa ajili yake. Fumba macho yako. Baba, katika jina la Yesu Kristo, ninakutukuza, ninakushukuru maana wewe ni Mungu mwenye mamlaka. Asante maana ulikubali ya kwamba siku hii ya leo tuite jina lako ndani ya kanisa la Baptist. Uliwakusanya watoto wako kutoka maeneo mbalimbali, ukasema leo tukaliite jina lako hapa. Nasi tumetangaza hakuna kitu cha thamani isipokuwa uwepo wako. Uwepo wako, uwepo wako ndio uwe nasi. Ikiwa kuna mahali tulienda bila uwepo wako, tusamehe. Leo tunaanza upya, tunahitaji uwepo wako. Ikiwa kuna wakati tulisoma Biblia bila uwepo wako, Baba tusamehe, tunaomba uwepo wako uwe nasi. Kundi hili ambalo limekuja hapa mbele wana changamoto na mashambulio ya kiuchumi. Kuna roho inashambulia maisha yao, akijaribu kupanda kidogo, kuna vitu vinakuja kula, magonjwa yanakuja kula, umaskini unakuja kula, biashara ambazo hata hazizai anawekeza fedha inapotea. Hiyo roho ya kumrudisha nyuma leo hii tunaikataa kwa jina la Yesu Kristo. Ishindwe kabisa na kupotea. Kuanzia leo mkutano huu ukawe ni mwanzo wa kufunguliwa kwa mtoto wako, na kila anavyofunguliwa akaliinue jina lako. Wako wale ambao wanakwenda kuapply kazi katika maeneo mbalimbali, uwepo wako uende nao Baba, uwepo wako uende nao. Wanapoingia katika maofisi, uwepo wako ukaonekane. Fanya nyuso zao ziwake kama Musa Aliyeshuka mlimani akiwa anang'aa. Wape kukubalika. Wanapoingia wakijibu maswali, wale wanaowasikiliza wakasikie maneno ya malaika watakatifu, wakaseme tumpate wapi mtu mwenye roho wa Mungu kama huyu? Leo ni siku ya kufunguliwa kwao kwa jina la Yesu Kristo, wakapokee kufunguliwa kwao, na kila anayeondoka hapa aseme hakika nimeona uwepo wa Bwana. Ninakutukuza maana umesikia, maana utatenda, maana umetenda. Pokea sifa maana unastahili. Pokea sifa maana unastahili. Bwana uliye waita watakatifu wako wawe mitume wachunga wa kundi lako, wanyonge na wenye hofu na wapole wa kunena wasiwe kunyama. Hata leo wawataka watakatifu, hata leo wawataka watakatifu wako. Nawe wauliza tena, nani aliye atakaye ni mtume afundishe vijana. Ni tayari Bwana wangu. Tume mimi Bwana. Kundi hili mnaweza mkarudi. Yeyote aliyeko hapa ambaye ana ugonjwa katika mwili wake au una ndugu ambaye ni mgonjwa yuko mbali, unaweza ukaja hapa kwa niaba yake. Sogea hapa mbele ili kundi la pili. Inawezekana kuna ndugu yako yuko mbali au wewe mwenyewe ni mgonjwa, naomba uweze kuja hapa mbele. Bwana uliye waita wawe mitume wachunga walishe kundi lako, wanyonge nawe na wapole wanyonge na wapole wa kunena kunyama. Sijui unapitia maumivu kiasi gani. Sijui ugonjwa wako unauona umekuwa mgumu na umeshindikana kiasi gani. Mimi sijui.
Ila nachojua kimoja, tunaye Yesu anayeweza kubadilisha maji yakawa divai. Anaweza kubadilisha, na leo anakwenda kukutendea jambo. Imani yako ijengwe kwake, maana kuna kitu kinakwenda kutendeka sasa hivi. Kuna simu ambazo utapokea za mtu ambaye ulikuwa unamuombea leo kwamba kuna kitu kimefanyika kwake leo. Ikiwa kuna wakati tunamhitaji Yesu ni sasa. Bwana anakwenda kutendea kitu. Na kabla hatujamaliza hii siku 8, kuna siku utasimama hapa na kuambia watu, nimemuona Bwana katika uzuri wake. Mahali hapa ni pazuri kama ni. Fumba macho yako. Wakati umefumba macho yako, ikiwa ni ndugu yuko mbali, utakuwa unataja jina lake kichwani. Ikiwa ni wewe mwenyewe, unaweza ukashika sehemu inayokuuma kama inawezekana. Bwana anakwenda kutenda kitu. Tutaimba wimbo wakati umefumba macho, miguuni pake Yesu. Miguuni pake Yesu, maneno yake tamu, pahali palipo heri, pahali palipo heri, niwepo kila siku, ni uwepo kila siku, miguuni pake Yesu, miguuni pake Yesu, na kumbuka upendo kwake napewa uwezo, kwake napewa uwezo, faraja na neema, faraja na neema. Baba, katika jina la Yesu ninakutukuza kwa ajili ya muda huu tena. Kanisa hili la Baptisti hapa umeamua kulifanya kuwa kitovu cha kufunguliwa leo watoto wako. Umeamua kulifanya kuwa kitovu cha mafundisho. Umeamua kulifanya kuwa kitovu na chemchemi ya baraka. Umeweka watoto wako hapa, na leo ni siku ya kwanza ya semina hizi, na tunaanza kuona uwepo wako leo. Tumeanza kuona nguvu yako leo. Ninakushukuru kwa kuwa we ni Mungu unayetenda. Wewe ni Ebeneza, umekuwa nasi mpaka sasa. Ninakushukuru kwa ajili ya uongozi wa kanisa hili. Ninakushukuru kwa ajili ya askofu wa kanisa hili. Ninakushukuru kwa ajili ya mchungaji wa kanisa hili. Ninakushukuru kwa ajili ya wazee. Ninakushukuru kwa ajili ya mashemasi. Unaposhusha baraka zako leo, anza na familia za viongozi wetu hawa. Anza na watoto wao. Anza na familia zao. Baba, ukawashushie baraka, ndipo zikashuke kwa waumini wengine pia. Ninakutukuza maana sasa nguvu yako ya uponyaji imeanza kutembea. Nguvu yako ya uponyaji imeanza kutembea. Watoto wako wanaanza kufunguliwa sasa. Mauvimbe yanapotea, maumivu yanapotea kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Ndugu zao walioko mbali kule wanaguswa na nguvu yako sasa. Haijalishi wako mbali kiasi gani, lakini habari njema zinawafikia sasa. Nguvu ya kufunguliwa inawafikia sasa. Wanapokea kufunguliwa sasa. Wanapokea kufunguliwa kwao sasa. Na magonjwa yote kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, toweka kabisa na usionekane tena. Waache watoto wa Mungu waabudu kwa kushangilia na wasiwe na maumivu tena. Siku 8 hizi ziwe ni siku za baraka. Ninakutukuza Mfalme. Asante kwa uponyaji. Asante maana imekuwa. Asante maana amefunguliwa. Asante maana maumivu yametoweka. Yule mwenye shida katika pingili za mgongo, Amepokea kufunguliwa kwake. Damu iliyokuwa imechafuka imekutana na damu ya Yesu kwa njia ya imani, nayo imesafishwa. Ninakutukuza kwa kuwa umetenda. Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti tumeomba na kuamini, amen. Naweza mkarudi.